Mwanamume mmoja amenusurika kifo baada ya kuvamiwa nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana eneo la Ikolomani huko Kakamega. Vincent Lisutsa anasema kuwa alilazimika kujificha wakati wa uvamizi huo huku mali yake ya maelfu ya pesa ikiwemo ng'ombe zikiteketezwa moto na wavamizi hao.
Ndio. Na spika iko hapa.
Redio iko.
Hii ndio ya sola hii. Na spika yenyewe ndio walichomea ikakufia hapa. Chifu alikuja kwa hapa. Alafu sasa chifu hakukuja. Asubuhi.
Hebu shika hiyo aerial.
Ndio hii. Hiyo gari naweza kula na raha. Wakachukua kila kitu kwa nyumba. Ndio wakatoka. Walikuwa na gari kipaka wauni. Ndio hao watu wakatoka. Walikuwa wawili na wengine walikuwa kwa barabara.
Watu walikuwa na gari ilikuwa imesimama hapo, vile walikuja wakaanza kumwambia leo ni leo, utaona siku hii, tulikuambia utoke hapa usikii. Hasa kama jirani vile hiyo moto ilikuwa nyingi sana, hatukuwa na vile tunaweza kumsaidia hadi nyumba ikateketeka ikamalizika.
Shida ni msoso ya shamba, na mwenye kununua ndiye analeta hii visa. Mwanzo ya shamba kale mpaka ndiye anajua. Ndiye alikuwa kwa shamba akaleta ndugu, akaleta shangazi ya sister yake kufanya survey.